Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Naomba nitumie nafasi hii kwa salimu nyote ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninayezungumza pamoja nanyi katika kipindi asubuhi ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa kanisani Gilgal Pasiansi. Na siku ya leo ni siku njema sana ambayo Mungu wetu wa mbingu na nchi ameifanya, ambao tunatarajia kuona wema wa Bwana na uaminifu wa Mungu katika mambo mengi mbalimbali, kama ambavyo Mungu wetu ni mwaminifu, hasa hasa tunapomcha na tunapomtafuta. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Asubuhi ya leo naomba nikupeleke moja kwa moja katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nataka asubuhi ya leo ndugu zangu niseme habari ya neno la Mungu ambalo leo nimelipa kichwa, nasema matunda ya kutegemeza kazi ya Mungu. Matunda ya kutegemeza kazi ya Mungu. Biblia inazungumzia habari za Yesu Kristo siku moja mwanzoni kabisa mwa miaka yake ya huduma, alipokuwa kando ya ziwa Genesareti, au kwa maneno mengine bahari ya Galilaya. Biblia inasema alikuwa akihubiri mkutano wa watu wengi. Makutano walikuwa wakimsonga wakisikiliza neno la Mungu, akiwa amesimama yeye kando ya ziwa Genesareti au kando ya bahari hiyo ya Genesareti au bahari ya Galilaya. Wakati alipokuwa akiendelea kuhubiri na watu wamemsonga, mara akaona vyombo viwili kando ya ziwa au kando ya bahari. Kimoja ni cha Simoni na pamoja na wengine wenzake pale. Wavuvi wale walikuwa wamekaa wanaosha nyavu zao. Siku ile haikuwa siku nzuri kwao, kwa sababu usiku kucha walikuwa wamevua samaki, lakini hawakupata kitu kabisa. Na Bwana Yesu Kristo akamwomba, akamwambia, akamwamuru, akamwambia Simoni, naomba sogeza chombo chako hapa majini. Lengo lake Yesu ahubiri akiwa ametengeneza umbali kidogo kutoka kwa watu, kwa sababu anapohubiri watu akiwa wamemsonga, wako wengi wasioweza kusikia. Kwa akakaa kando kidogo ndani ya maji, Simoni akiwa yuko pamoja naye na chombo kile ambacho Simoni ni cha kwake, akiwa anamtegemeza Yesu, kuna kwamba Yesu anafanya kazi yake ya kuwahubiria makutano habari njema. Na ujumbe naotaka kusema ni matunda ya kutegemeza kazi ya Mungu. Labda jambo ambalo nataka niliseme mahali hapo, nataka kusema kwamba ni muhimu sana kutambua kwamba unapopata nafasi ya kufanya kazi yoyote ya Mungu, ni fursa kubwa Mungu amekupatia, ni kibali na ni upendeleo mkubwa Mungu amekupatia. Siku moja nilikuwa nikihubiri nikisema usitoe udhuru. Mungu anapokuwa ana jambo na wewe la kifalme, usilitolee udhuru. Kama kuna nyakati za kutoa udhuru kwa Simoni, nyakati hizi, muda kama huu ulikuwa ni wa kutoa udhuru, kwa sababu Bwana Yesu alimkuta ana kazi, hakumkuta akiwa yupo tu yupo tu, alikuwa na jambo anafanya. Maandiko yanasema Bwana Yesu alimkuta akiwa anaosha nyavu zake.
Si kwamba alikuwa yuko idle, hakuwa mtu tu hana jambo anafanya, lakini kubwa ni kwamba alijua kujua, pamoja na kwamba yawezekana ndio alikuwa amekutana Yesu kwa mara ya kwanza, lakini huyu mhubiri Bwana Yesu, Bwana Simon aliona huyu mhubiri huyu, japokuwa namuona kwa mara ya kwanza, lakini analifanya yafaa kusapoti, yafaa kuahirisha ratiba hii ya kwangu kwanza, kwa sababu anafanya jambo na baada ya muda ataendelea majukumu mengine. Kwa sababu hiyo yafaa kumsaidia, yafaa kukubali kwamba nitoe chombo changu na niahirishe kazi yangu kwanza ninayoifanya nitaifanya baadaye, lakini kwanza nifanye kazi ya huyu, nifanye kazi, maana anasema neno la Mungu. Kwanza nifanye kazi ya Mungu. Kwenye hilo hawakubishana, walikuja kubishana kwenye mambo yale ya kuvua samaki, lakini kwa masuala ya kumpa chombo chake pamoja na muda wake, kwa habari ya kuahirisha kazi yake pamoja na kwenda kufanya kazi ya Yesu, kufanya jambo anataka Yesu na kuahirisha la kwake, kutumia chombo chake kitumiwe na Yesu, si jambo walibishania. Jambo hilo hawakulibishania, jambo hilo walikubaliana kimsingi. Petro mara moja alikuwa wakati anaitwa Simon, Yesu alikuja kumwita Petro baadaye, lakini yeye mwenyewe alikuwa akiitwa Simon. Simon huyu hakubisha juu ya jambo hilo. Maandiko anasema alisogeza chombo chake pale, aliahirisha shughuli yake ya kuosha nyavu, akakubali kwamba Bwana Yesu Kristo apate msaada, kazi yake iweze kusapotiwa. Akasogeza chombo chake mahali, na Bwana Yesu Kristo akiwa anahubiri, anaendelea kuhubiri. Bila shaka Simoni alienda kumfahamu vizuri zaidi Yesu kwa kusikiliza namna yake ya kuhubiri na maneno yake aliyokuwa anayasema. Maandiko hayakuzungumza kabisa kwamba Yesu alikuwa akisema nini hasa, alikuwa akizungumza maneno gani hasa, lakini Bwana Yesu Kristo alikuwa anazungumza maneno. Bila shaka Simoni aliyasikiliza. Kwa kadri alivyosikiliza akagundua mtu ambaye anazungumza hapa si mtu wa kawaida. Mambo anazungumza ni mambo kwanza ya ufalme wa Mungu, lakini yanaonekana yana nguvu nyingi sana. Ndani mwa neno lake kuna nguvu nyingi sana, kuna nguvu nyingi sana. Alimsikiliza, akasikiliza, akagundua huyu mtu anayeongea ana madaraka makubwa, ana mamlaka kubwa, na neno lake lina nguvu nyingi sana. Kwa mwisho kabisa, Bwana Yesu alipokuwa amemaliza kuhubiri kutumia chombo chake Simoni, akamwambia, sasa twekeni nyavu zenu kilindini mkavue samaki. Hapo Petro au Simoni wakati ule akasema, hapana bwana mkubwa, kazi tumeifanya usiku kucha na hatukupata kitu. Lakini baadaye mwenyewe akajirudi akasema, ninajua neno, nimekusikiliza na neno lako lina nguvu. Akasema, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu, kwa neno lako tutazishusha nyavu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Angeweza kutoa udhuru, tumechoka Bwana, ninaomba uniache, ninaosha nyavu zangu, nimechoka. Kwanza nimefanya kazi kubwa usiku kucha, nimechoka. Udhuru kama huu wengi tunautoa. Mambo ya kusema tumechoka tunayo kwa wingi sana na tunayaendekeza. Mambo ya kusema tuna kazi nyingi tunayatumia sana, tunayatoa sana. Mambo ya kusema tuna majukumu mengine, mambo ya kusema hatuna muda, mambo ya kusema chombo changu hata mimi nakihitaji muda huu. Mambo kama hayo tunayo, tunayafanya mara nyingi, na wakati mwingine tunajikosesha. Leo naongelea matunda ya kutegemeza kazi ya Mungu. Sikiliza, alipoamua kuitegemeza kazi ya Mungu, mahubiri ya Yesu akategemeza. Jambo ambalo lilifuata baada ya pale, mtu huyu alijikuta katika namna hakutarajia. Kwanza amepata samaki wengi, Kwa sababu tu ametegemeza. Unajua kuna vitu tunajinyima tunapokwepana na fursa za kutegemeza kazi ya Mungu. Kuna watu wanazikimbia fursa, kumbe ni fursa zinazoweza kuwabariki, ni fursa zinazoweza kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine, ni fursa zinazoweza kuwainua utukufu hadi utukufu, lakini watu wanazikimbia. Sikiliza, huyu hakukimbia, japo kwa sababu alikuwa nazo. Alikuwa na sababu za kusema, kwanza sijalala usiku kucha, nimechoka. Alikuwa na sababu za kusema, kwanza umenikuta na shughuli yangu, nipo naosha nyavu. Alikuwa na sababu ya kusema, huu mtumbwi wangu umetumika usiku kucha, hebu acha kwanza, mi mwenyewe nimechoka na kazi yangu kwanza, unaniachishaje shughuli yangu? Lakini hakutoa udhuru wote huo. Alijua hii kazi ya kuhubiri huyu mtu anaoifanya lazima nikubali kuitegemeza. Alipokubali kuitegemeza, sikiliza kilichotokea. Ile kazi ya kwake ikabarikiwa kwa mara ya kwanza kuliko ilivyowahi kutokea. Akapata samaki ambao haikuwahi kutokea kuwapata kwa wakati mmoja kwa miaka yake yote ya uvuvi. Lakini haikuishia hapo. Siku ile akapata wokovu, kwa sababu ndio siku aliyojitambua kumbe yeye ni mwenye dhambi. Alikuwa anajiona sawa, alikuwa anajiona Mwisraeli wa kawaida kama wengine. Siku ya Sabato anaenda sinagogi kama watu wengine. Tena alikuwa anaishi jirani na sinagogi kabisa, anaenda sinagogi huko, anasali Sabato, amezishika vizuri, anatoa bila shaka kwa mujibu wa taratibu za sheria ya Kiyahudi, zaka anatoa na matoleo mbalimbali anatoa. Lakini alikuwa kwa sababu hiyo hajawahi kujitambua kibinafsi kwamba ni mwenye dhambi. Lakini mahubiri ya Yesu na tendo kubwa alilotenda Yesu kwa neno lake ndiyo siku iliyompa toba ya kweli. Hayo ni matokeo kusapoti kazi ya Mungu. Akajikuta neema ya kuokoka imemtembelea kwa sababu amejitoa kwa kazi ya Mungu, japokuwa hakuwa ana maarifa wala ufahamu wa kutosha kwamba nguvu ya hiki kitu anafanya ndani mwake kuna nguvu gani, lakini kukatokea ndani ya hicho hicho nguvu ya wokovu, matunda hayo. Lakini haikuishia hapo. Jambo hilo hilo likampa wito wa utumishi. Mungu akamwambia, kuanzia sasa hautakuwa ukivua samaki tena, utakuwa ukivua watu. Akapata kupandishwa kutoka daraja moja la kimajukumu na kwenda daraja lingine. Akatoka kwenye kuvua samaki ambao ni jambo la kawaida, akaenda kwenye wajibu usio wa kawaida, kazi sio za kawaida, kazi ya utukufu unaozidi mwingine, kazi ya heshima inayozidi nyingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu akamtoa level moja kwenda level nyingine, maisha yake yakapata kukuzwa, kuinuliwa. Akaanza kuwa ni mtu anatembea karibu na Yesu, anatembea kama mtu wa mbele pamoja na Yesu. Hayo yote ni matunda yaliyotokana na namna ambavyo siku ya uhitaji wake, siku ya changamoto yake, siku hana chochote, siku ana kazi ambazo zimembana, aliamua kutoa muda wake na Yesu. Aliamua kusahau changamoto yake, akaamua kutegemeza kazi ya Mungu. Aliamua kusahau matatizo ambayo anayo, aliamua kuachilia mbali uchovu aliokuwa nao wa usiku kucha, akaenda kumtegemeza Yesu katika kazi yake, na jambo hilo lilimtoa utukufu moja kwenda utukufu mwingine. Nina neno la Mungu kwa ajili yako ndugu unasikiliza, kwamba na kuhakikishia kwamba hautajuta utakapokuwa unaweza kutoa muda na nafasi yako kutegemeza kazi ya Mungu, ukatoa rasilimali zako na nguvu zako kutegemeza kazi ya Mungu, hautajuta. Mungu atakutoa ngazi moja kwenda nyingine. Mungu atakubariki kwa viwango ambavyo pengine huwezi hata wewe mwenyewe kukisia wala kufikiria wala kubunia kwamba atakubarikije, lakini utakuja kushangaa mambo uliyolilia na kuyatamani kwa miaka mingi yatakutokea, mambo hukujua wala hukuyawazia kwamba hayo nayo yangekuja kwako, yatakuja kama matokeo tu kwamba unaweza kuacha muda wako, unaweza kuacha kazi yako, unaweza kusahau uchovu wako, ukaenda.
Kutegemeza kazi ya Mungu, ukaenda kutumia nguvu zako na rasilimali zako kutegemeza kazi ya Mungu. Mungu wa mbingu na nchi akupe kuliona hilo na kukubariki unavyopokea ujumbe huu na kuanza kuingiza kwenye vitendo ndani ya maisha yako. Baba mwaminifu, naomba nikushukuru, niseme asante kwa ajili ya siku ya leo na ujumbe huu ambao umenijalia kunena kwa watu wako ambao bila shaka wamesikia na bila shaka wamepokea na bila shaka Mungu watakuwa warithi wa baraka hizi ambazo nimezitamka, maana ulizionyesha na kuzidhihirisha kwa hao waliotutangulia, na hata sasa unatenda na unaweza kutenda zaidi, katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen. Karibuni tena Gilgal na Mungu awabariki. Amen.
Hey, hey.